Sasa fikiri mtoto wako anaenda shule, hana elimu ya kimungu kutoka kwa mama yake na baba yake. Kule kuna walimu ambao ni Wakaldayo, wana mfumo wa Kibabiloni, wanaamini katika ushoga, wanaamini katika mambo ya ndoa ya jinsia moja, wanaamini katika upuuzi wa kila aina. Alafu mwapeleka watoto shule. Ngome inayopigwa hapo. Umeona jinsi ambavyo sisi wazazi wetu walipotupeleka shule, kilichokuwa kinatokea, kuna vitu baba na mama wakiviongea unawaambia, mzee, hili si la kawaida, mbona sio la kuongea hili. Yaani kuna vitu ambavyo unaona mama yako akipaniki navyo, unasema kwa hali ya kawaida kwa kweli sio la kupaniki, lakini mama amepaniki tu, anyway hamna shida. Ni kwa sababu una exposure ya elimu. Sasa fikiri mwanao apewe elimu ya ndoa ya jinsia moja, alafu aje nyumbani kwako anamwambia mama, mnaishi kwenye maisha ya zamani. Education inamfanya aamini wewe umechelewa. Mnisikie, nazungumza invaded systems, mifumo iliyovamiwa. When your kids are not aware and they feel it's okay, mimi kumuoa mwanaume mwenzangu au mimi kuolewa na mwanamke mwenzangu, they feel it's okay. Invaded systems. Wanaenda kule wakiwa hawana elimu yoyote uliowapa ya kimungu. Kwa nini? Ulipokuwa muda wa ibada wewe ulikuwa uko busy, hukuwa na muda wa kumtafuta Mungu. They never saw you going to church. In the matter of fact, ulikuwa unaenda kanisani kishabiki. Mimi nimesikia Pastor Tony anapenga sana kamasi, kwa hiyo siwezi kwenda kanisani kwake. So you know kabisa that man has the message. He has life. Na shetani alivyo mjanja, he corrupts your mind. Anakufarakanisha na madhabahu yenye ufahamu. So he makes sure you don't get a real place to change your life. Cha kwanza kabisa Nebukadnezar alichokifanya, elimu. Wenyewe wanakuambia elimu ni ufunguo wa maisha. Shikamoo mwalimu. Elimu ni nini? Elimu ni nini? Kwa chochote nitakachokipata kutoka kwenye hii shule ya Wakaldayo ndio kinachonifungulia maisha. Fikiri wametoka nao na elimu zao huko zinazowaambia hivi, msisujudie miungu mingine, msiamini katika Mungu yote. Huko wanaambia hivi, neno la mfalme ni sheria. Kule wanaambia hivi, Mungu ndiye mfalme wa Israeli. Huku wanakuja wanaambia hivi, neno la mfalme ndio sheria. Ndio maana unaona mbeleni, sura za mbeleni, anatokea Nebukadnezar anasema hivi, nimeweka sanamu, yoyote asiyeiabudu hii sanamu tunakata kichwa. Anasema hivi, waliobaki ambao hawakuabudu sanamu walikuwa hawa wanne tu, manake Wayahudi wengine wote waliinama. Wayahudi wengine wote waliinama kasoro hao wanne tu. Wanne tu ndio walisema no, imeandikwa tusimsujudie Mungu mwingine, tuko tayari kuingia kwenye ule moto. Imeandikwa. Nisikilize, kila wakati unaposhinda jaribu la elimu ya Kikaldayo, kuna promotion inakuja juu yake.
Amen.
Walipoingizwa kwenye moto wakidhania kwamba watawamaliza, wamewashinda, wamewapiga, ghafla aliyewapa elimu ya kimungu alitokea ndani kuwatetea.
Amen.
Nasema hivi watu wa Mungu, kila wakati unapopambana na roho yako, unapopambana na elimu ya roho ulionayo moyoni mwako ili kushinda jambo la mwilini, yeye mwenyewe atatokea kukusaidia.
Amen.
Yeye mwenyewe atatokea kukusaidia. Anasema kwenye neno lake, anasema ya kwamba jaribu alikuwapata nyinyi isipokuwa kawaida wanadamu.
Yes.
Pamoja na hilo jaribu atafanya mlango wa kutokea. Nasema kwa jina la Yesu, kwenye mifumo hii ya dunia hii tunayoishi, yeye atatusaidia, atatupa mlango wa kutokea, hata tuacha yatima.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Komaa na huyo Mungu, komaa na huyo Mungu, komaa, komaa, komaa. Umejitunza katika usichana wako, unamwamini Mungu, siku moja tu atanipa mme anaeleweka. Na unajua kabisa kuna makina kibushuti ambao wana bushuti bushuti tu around.
They all want just to play with me. I know exactly. Kwa sababu unajua mwanaume anayekuchezea unamjua, na mwanaume ambaye unajua anapoteza naye muda unamjua, na mwanaume ambaye unajua sasa huyu kabisa huyu hamna issue lakini tupo tu unamjua. Na mtu akufanya naye maisha unamjua. And then unahubiriwa kanisani mahubiri ya kukwambia hivi, mwili hufanya kazi siku zote kushindana na roho. Huku ukiangalia time unaona kama umri unaenda, maisha yanaenda. Na mbaya zaidi anakuongezea jambo jingine. Juzi nikutana na sister moja ananiambia hivi, pastor, nimeenda nimeambiwa nina uvimbe, na ili pekee ili uvimbe usiendelee kukua nimeambiwa natakiwa kuzaa. Nazaaje na sijaolewa? Elimu ya Wakaldayo. Kanisani kwenu umefundishwa usizini. Sawa? Huku daktari anakuambia hivi, ili wewe uvimbe huu usikue, tafuta mtu wa kuzaa naye. Pastor, what do I do? Be a pastor and advice. That's the real case. Mbaya zaidi uwe ni mchungaji ambaye huna upako wa kusema hivi, kwa jina la Yesu uvimbe toweka. Ndio maana pasipo msaada wa Roho Mtakatifu watu hawapenyi. Pastor, kama huna neema ya kusema hivi, kwa jina la Yesu huo uvimbe na amuru toweka, nenda kapime tena. Daktari afika aseme hivi, huu nini kimetokea? Mbona uvimbe haupo? Unaambia mtume kafanya mambo yake. Hallelujah.
Amen.
So it looks like it is so easy mimi kwenda kuzaa na mtu ili nisipate uvimbe. Sawa? Lakini it looks like so heavy mimi kuomba ili uvimbe utokee, utoweke. Kwa hiyo anakuja mchungaji anamwambia hivi, tuombe uvimbe huu unaondoka. Alafu daktari anakuambia hivi, zaa na mtu, umri wako unaenda, zaa, huu uvimbe utakaa tumboni hapo, utaendelea kukua, zaa. Hamjawahi kuzisikia hizo kesi? Eh? No, doctors can affirm this. Kwamba kuna vimbe ili zitoke. Huyu mtu anatakiwa azae kwa sababu tumbo lake la uzazi limekuwa likiproduce mayai na hormones zimekuwa, mayai yamekuwa yakizalishwa kwa haraka sana. Kwa anatakiwa afanyeje? Anatakiwa azae. And then elimu ya kimungu inamwambia hivi, zinaa ni dhambi. Sasa mfumo unavamiwaje? Mfumo unavamiwa hivi. We zaa tu, Mungu ni mwaminifu, utaomba toba atakusamehe. Then you don't know ni nini umecancel into your dream. Remember Joseph. One mistake ya mke wa Potifa ilikuwa inatosha kabisa kumnyang'anya uwaziri mkuu. Nani ajuae kama shetani aliupanda uvimbe huo ili ukutane na mtu kimwili? Biblia inasema huyo mtu unayekutana naye kimwili, wewe na yeye ni mwili mmoja. Na huyo jamaa na maroho yake ya stagnation. Wewe kabinti ka watu unapanda tu, maisha yako yanapanda tu, yanapanda, yani suddenly umekutana na jugajuga fulani, boom, stuck, confused, things are not moving, stressed everywhere. Unasema tangu nilipopokeaga mimba sijawahi kuaga na maendeleo tena. Uliishia pale pale. You think tatizo ni bidii ya kazi? No. The system has been invaded. Siku nyingi sana ushakuwa controlled. Elimu ya Wakaldayo imekaa. Jamaa yule pale anasema hivi, akamwambia wafundishe elimu ya Wakaldayo. Hawa ni watumwa tu. Unawafundisha elimu ya Wakaldayo nini kitokee? You don't just want from them their physical effort. You want their spirits too. Hakuwa anataka tu miili yao, alikuwa anataka na nafsi zao pia zitumike chini ya mfumo. Sijui kama mnaelewa.
Yes.
Elimu ya kimungu inasemaje? Mungu anaweza kuponya, Mungu anaweza kufungua, Mungu anaweza kukupa cha. Ndo hapo sasa unatakiwa uwe na maandiko. Ndo hapo unatakiwa uenende kwa Roho. Ndo hapo unatakiwa useme hivi, imeandikwa, Bwana atatuponya sisi. Imeandikwa. Yaani hapo unatakiwa una maandiko ya kutosha yote yanahusiana na uponyaji wa uvimbe, mpaka uvimbe unaondoka. Otherwise elimu ya Wakaldayo.
Ndio maana mnaona watoto wa Mungu wako kwenye uso wa nchi wepesi sana. They can do nothing. Hawawezi kupenya kokote kokote, yani ni wepesi. Narudia tena, kila unapojichelewesha, kila unapojitoa fahamu, you are blocking your own future. Unachelewa wewe mwenyewe kufika. Kama kuna mtu anasaidika aseme amina.